Moja ya changamoto ambayo inaweza kukabili wakati wa kuanzisha biashara ni kukadiria mtaji wa biashara. Video hii nitaeleza jinsi ya kukadiria mtaji wa biashara ya vyombo. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Hebu kwanza tuangalie mambo muhimu kuhusu mtaji wa biashara ya vyombo. Mtaji wa biashara ni fedha inayohitajika kwa ajili ya kukidhi mambo makuu matatu. Moja ni fedha ya kuanzisha biashara ya vyombo. Fedha za kuanzisha biashara ya vyombo ni pamoja na gharama za usajili wa biashara ya vyombo, malipo ya leseni na vibali mbalimbali, gharama za kutengeneza nembo, mihuri, karatasi wakati wa kuanzisha biashara. Mbili ni fedha kwa ajili ya kufanya biashara ya vyombo. Fedha za kufanya biashara ya vyombo ni pamoja na malipo ya pango, ile sehemu ya kufanyia biashara, manunuzi ya bidhaa za vyombo ambayo utakuwa unauzia wateja, malipo ya bili kama vile za maji, simu, umeme, malipo ya usafiri utakapokuwa unasafirisha vitu unavyonunua, malipo ya usafi, malipo ya ukarabati wa vifaa vinapoharibika, malipo ya ulinzi sehemu ya biashara kama utaweka mlinzi, malipo ya gharama za vifungashio, vile vitu utakavyouza utakuwa na vifungasha, vile vifungashio utabidi ununue, na kama utahitaji kukata bima, hiyo yote inakuwa ni sehemu ya gharama za kufanya biashara. Tatu ni fedha kwa ajili ya manunuzi ya vifaa mbalimbali vya biashara ya vyombo. Fedha za manunuzi ya vifaa, hii inajumuisha manunuzi ya furniture, kwa maana kwa viti, meza vitakavyokuwa vinatumika pale sehemu unayofanyia biashara, lakini pia manunuzi ya vifaa mbalimbali. Unaweza ukahitaji labda feni kwa ajili ya hali ya joto pale, ukahitaji labda mizani. Kwa hiyo hivi vifaa mbalimbali vitakavyohitajika kwa ajili ya biashara itabidi ununue. Sasa hebu tuangalie makisio ya mtaji wa biashara ya vyombo. Ili kufahamu jinsi ya kufanya makisio ya mtaji wa biashara ya vyombo, nimetengeneza mfano ambao unaonekana kwenye video. Huu ni mfano kwa biashara ya vyombo ya mjasiriamali ambaye uwezo wake ni wa kawaida, sio mwenye pesa nyingi, ni mtu ambaye ndio anataka kuanzisha biashara. Kwa hiyo nategemea mtanielewa kwa kufanya hivyo. Sasa sehemu ya kwanza ya makisio inahusu makisio ya fedha inayohitajika kuanzisha biashara ya vyombo. Sasa makisio ya mtaji ambayo tumefanya kwa ajili ya vyombo ni biashara ambayo ni mwenye mtaji wa chini kabisa. Kwa hiyo kwenye kuanzisha biashara kuna gharama za usajili BRELA kule na mambo ya makaratasi, kuchapisha mihuri na vitu kama hivyo, tumeweka kama 50,000 hivi, ingawa gharama zake kule BRELA ni iko kwenye 25,000. Lakini pia kuna malipo ya leseni ya biashara ambayo iko kwenye 200,000. Kuna gharama za kutengeneza nembo, mihuri, karatasi, vitu vyote vitakavyohitajika kwa ajili ya mawasiliano tumeweka 100,000. Lakini kuna gharama nyingine ambazo zinaweza zikatokea tumeweka 50,000. Kwa hiyo jumla ya gharama za kuanzisha biashara imekuwa ni kama shilingi 400,000. Makisio ya pili ni gharama zinazohitajika kwa ajili ya kufanya sasa hiyo biashara ya vyombo. Gharama za kufanya biashara kwenye upande wa malipo ya pango tumeweka malipo ya pango ya miezi 3, Na kila mwezi ni 100,000 kwenye ile frame utakayokuwa unatumia, kwa hiyo inakuja 300,000. Kuna manunuzi ya bidhaa za vyombo ambazo tutakuwa tunauzia wateja, kwa kuanzia tumeweka kama 500,000 hivi za kununua vyombo. Kuna malipo ya bili mbalimbali, maji, umeme na kadhalika, tumeweka 100,000 kwa mwezi. Kuna malipo ya usafiri unapokodi gari, inaweza ikawa ukaenda mara moja au mara mbili kwa mwezi, tumeweka 50,000. Kuna ukarabati wa vifaa vinapoharibika, tumeweka 50,000. Kuna manunuzi ya vifaa vya vifungashio, labda kama ni makaratasi au aina fulani ya makaratasi, tumeweka 50,000. Kwa hiyo hapa jumla ya gharama zote za kufanya biashara tumeweka kama shilingi 1,050,000. Mwisho ni fedha zinazohitajika kwa ajili ya manunuzi ya vifaa mbalimbali vya biashara ya vyombo. Fedha za manunuzi ya vifaa, hii tumechukulia kama ni biashara ndogo. Kwa hiyo kuna meza na viti ambavyo vitahitajika pale kwenye frame, tumeweka kama shilingi 150,000. Lakini pale kwenye frame kutahitajika, pale kwenye sehemu utakayofanyia biashara kutakuwa na frame za kuweka bidhaa mbalimbali za Sasa kama tulivyofanya makadirio ya mtaji katika hayo mafungu matatu. Kwanza kwenye kuanzisha biashara tumeona kuwa ni 400,000 zitahitajika, lakini kwenye kufanya biashara tumeona kuwa ni 1,050,000 zitahitajika, na kwenye vifaa vya biashara tumeona itahitajika 650,000. Sasa jumla yote hapo ya mtaji unakuja shilingi 2,100,000. Tumefika mwisho wa video yetu inayohusu jinsi ya kukadiria mtaji wa kuanzisha biashara ya vyombo. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.